Uhali gani Mtanzania, uhali gani mwananchi mwenzangu, karibu tena ndani ya Super TV, the super brand kwa upande mzima wa wananchi, nambari moja kabisa ni Super TV. Leo hii tumepata nafasi ya kupiga story kidogo kufahamu mawili matatu juu ya mustakabali mzima na mwenendo wa klabu ya soka ya Yanga. Ni naye Jimmy Kindoki, unaweza kumuita shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga. Habari yako Jimmy?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mbona kama unacheka cheka hivi afu umeanza kwa furaha, hem tuambie.
Sasa wewe rafiki yangu kwa kosi hili ambalo hata ni ukikaa ukiamka usiku wa manane unaweza ukalipanga, ukiamka asubuhi unaweza ukapanga kikosi la kufa mtu. Lazima uwe una furaha tu, umeelewa? Una juu Mayele, sawa. Huku Shavula huku unaweza kumweka Morrison, huku unamweka Aziz Ki. Hapo unamweka Kambole. Huku juu yeye inaitwa utatua utoi sasa. Maana kuanzia hapo nilipokuwekea inaitwa utatua utoi. Unashuka chini sasa. Hapo unakuja kwa Bigirimana. Sawa bwana. Shavula huku na Lomalisa, Shavula huku na Shaban Juma, hapa katikati una mtu anaitwa Bangala na Dickson Job, una Diarra. Hiyo inaitwa kula mbakishie baba. Sasa kwa nini mimi siwe na furaha?
Sasa unadhani kwa kikosi hiki kuelekea NBC Premier League msimu unaokuja mtani ataweza kuleta timu?
Kwanza sio tu kwa NBC ni mbali. Kwenye ngao. Kama kuna kipindi ambacho Simba atachezea goli nyingi ambazo hazitakuwa na makando kando ya aina yoyote ile kama ambavyo wao huwa wakifanya, basi ni msimu huu.
Yaani kama kipindi
Kwa sababu nikuulize swali. Hivi wewe una Mayele, Kambole, una Aziz Ki, una Lomalisa, nani wa kumkaba hawa?
Malisa.
Nisaidie wewe, Akpan. Mchezaji mwenyewe aitwa Akpan.
Unamaanisha akipani maana yake hapo akipani. Kwa hiyo inamaanisha akipani kinakuwaje?
Akipani kimeisha. Ndio maana nakueleza kama kuna kipindi ambacho Simba atapigwa goli nyingi na Yanga, basi ni kipindi hiki. Hatutakuwa na dabi ya 1-0. Hatutakuwa na dabi ya 1-1, tutakuwa na dabi ya 0-0. Tutakuwa na dabi ya 4-0, 5-1, tutakuwa na dabi ya aina hiyo msimu huu. Kwa sababu ukiangalia, ukipima ubora wa timu hizi zote mbili na sajili walizozifanya, unaona kabisa kuna mmoja yupo serious, kuna mmoja anafanya masiara. Sasa wakati yeye anafanya masiara, unatakiwa wewe umfundishe kwa vitendo kwamba mkubwa mwenzangu, hiki unachokifanya sio level yako. Ngoja nikutandike goli nyingi. Umeelewa? Kwa hiyo wanasajili lakini wataendelea kufukuzana.
Bwana, lakini kwenye tetesi zao sasa zilizo za usajili bwana, klabu mchezaji ameachwa mpaka na Kagera Sugar, wao wameenda kuokota dodo kweli?
Sasa mchezaji kaishusha Mbeya Kwanza. Sio kaja kaishusha Singida. Sio kashusha timu gani huko. Wewe unakuja unamsajili.
Ameachwa na Kagera tena.
Kaachwa na Kagera. Wewe unakuja unamsajili. Maana yake ni nini? Unataka kushushe naye daraja. Maana hiyo ni wake up call kwamba huyu kila anapoenda vilabu vinashuka. Kila anapoenda huyu anaonekana na nyota ya kushusha timu huyu. Sasa wewe unapoenda naye huyu ujiandae kuumia. Kwa hiyo niwaambie tu watani zangu, huu msimu wajitahidi kwenye jambo hili moja la msingi ambalo hili watakuja kulikumbuka. Kama unasoma, shika masomo. Kama una kazi, kafanye kazi. Hawaachane na mpira. Msimu huu ukitaka kung'ang'aniza furaha isiyokuwepo, basi magonjwa yale ambayo hayaambukizi yatakuwa yanawasumbua.
Kama kisonono vile wara.
Hayo yanaambukiza. Magonjwa ambayo hayaambukizi, ugonjwa wa moyo, paralyze. Sasa kwa sababu Yanga itakuwa inacheza football, decorated football, sex football, una enjoy entertainment football. Wewe huku kwako ukiingia pila tope, pila mafuriko. Umeelewa? Kwa hiyo lazima washabiki wao waumie. Wanaona wenzao wana kitu kizuri, wao wana kitu kibaya. Ndio pale mioyo yao inapoanza kufa ganzi na magonjwa yale nyemelezi yanaanza kuwanyemelea. Ndio maana nikawashauri, kama unasoma endelea kusoma, achana na mpira. Kama unafanya kazi achana na mpira kabisa. Waende wakalime, wakafanye shughuli. Hakikisha wanajishughulisha. Wakifuatilia mpira wataumia huu msimu kwa kweli, kwa sababu Yanga ina kikosi ambacho si level ya kucheza kwenye ligi yetu. Ni kikosi kikubwa sana chenye gharama.
Neno the return of the champion, msimu uliomalizika NBC Premier League 2021 2022, Yanga wametawazwa kuwa mabingwa tena pasipo kufungwa. Tunaelekea kwenye msimu sasa, tunaelekea kwenye michuano mikubwa ya CAF Champions League. Kwa kikosi unachokiona hiki, wananchi wanavyoshusha, sio wachezaji wanavyoshusha vyuma. Unaiona wapi Yanga kuelekea kwenye michuano mikubwa? Je, itafika hatua nusu finali, robo finali, ama tunaweza tukatoa kabisa tukamletea zawadi, kwa sababu wao kwa upande wao walisema watamletea Mama Samia zawadi, lakini vimefeli.
Kwenye michuano ya kimataifa hauwezi ukaitabiri mpaka uone kwenye fixture upo na timu zipi umepangwa nazo. Kwa hiyo tunasubiri tuone tumepangwa na timu gani, tunaenda kucheza. Sababu unaweza ukashangaa watu washaona umeshusha mchezaji kutoka Uingereza kacheza ligi ya Uingereza. Unaweza ukashangaa tu by default tunashangaa tu mtu kapangwa labda na Man City huko.
Akapangwa
Shangaa yuko huko anapangwa kwenye Champions League ya Ulaya kwa sababu ana michezaji ya Ulaya huko huko. Kwa hiyo sasa ndio sasa tusubiri. Unaweza ukashangaa hivyo vitu, lakini kama itakuwa ni timu hizi za ukanda huu wa Afrika nazozijua mimi, mimi naiona Yanga inafika kwenye hatua ya mbali na itazidi na hata ile hatua ambayo alifika mtani wake. Kwa hiyo namuona Yanga kuanzia nusu finali na kuendelea, kwa sababu tuna level ya wachezaji ambao timu zilizowahi kufika finali kwenye mashindano haya ndio tunao sisi pia hao wachezaji, na tumewatoa kwenye maeneo mbalimbali, na mapungufu yetu ya msimu uliopita kwa 100% tumekwisha clear. Kwa hiyo sisi tuko vizuri tu, hatujafocus sana hapa ndani. Hapa ndani timu ile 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 tu inachukua ubingwa. Si ipo Mayele, si yupo. Yaani ili Simba achukue ubingwa lazima Mayele awe hayupo Tanzania na acheze Yanga. Lakini kama Mayele anacheza Yanga unafunga vipi? Sababu wewe ukifunga yeye anafunga. Yeye anafunga, wewe una mchezaji wa kufunga. Tayari imeisha.
na kwa kikosi ambacho walichokopo nacho watani wanachokisajili kwa hivi sasa, wanasema wanaachia mabakola ya kimataifa. Eti hem, tuanze kwanza kulinganisha ule ubora wa klabu moja na klabu nyingine kwa mchezaji mmoja mmoja anayesajiliwa, kwa vyuma vilivyoshushwa kwa upande wa wananchi na vyuma vinavyoshushwa kwa upande wa wapinzani. Unaona kuna ile ambayo mzani tunaweza kusema hapa tunaweza tukapima kweli tukamwona huyu anamemzidi huyu na huyu amemzidi huyu.
Hamna mchezaji gani sasa unaweza kumfananisha pale? Uwezo ukamchukua Kiombo ukamfananisha na Kambole. Hata namba tu hazifanani. Sawa? Yanga haiwezi kumsajili Kiombo akacheza akachukua namba kwa Mayele. Yanga imemleta Kambole, tunajua anaweza kumchallenge Mayele. Kwa sababu Kiombo na Mayele washakutana kwenye ligi. Kilichotokea unaelewa. Umeelewa? Kwa hiyo Kiombo ni mchezaji ambaye hata kwenye ile timu ambayo alitoka alishindwa kuonesha kile ambacho Simba wanakihitaji. Simba inahitaji magoli mengi. Kiombo ana goli ngapi? Umeelewa? Yanga inahitaji mtu wa kusaidizana na Mayele kwa sababu Mayele anafunga goli nyingi.
Sio wa kucheza, wa kusaidiana naye.
Kusaidiana naye. Yaani sisi tunaenda kuongeza msaidizi. Sio kwenda kutafuta mtu wa kutupa furaha, tunaye. Kwa hiyo wanakwenda kusaidizana. Kwa hiyo ni ngumu kumfananisha Kambole labda na Kiombo. Ni madaraja mawili tofauti. Huyu ni level yake kubwa sana, hata vilabu alivyopita ni vizito. Haya, Akpan uje umfananishe labda na Bigirimana. Ni vitu viwili tofauti kaka. Kaka Bigirimana sawa. Wakati mimi nipo hiyo tunasema 2016. Wakati mimi ndio na niko yani nimeshamaliza chuo na nimeanza kazi. Yeye kule tayari yuko Newcastle. Si umenielewa?
2016.
2016. Wakati huo ameshacheza Coventry City 2011. Mimi nipo chuo. Umeelewa? Mtu yupo Uingereza anacheza Coventry City. Kitu ambacho Akpan huenda hata Ndondo Cup kipindi hicho asingeweza kuicheza. Huyu yuko Coventry City Uingereza, sehemu ambayo tunaamini ili ucheze lazima uwe umekamilika. So hatuwezi kufananisha kwa mafanikio, kwa uwezo, kwa chochote kile. Umeelewa? Haya, unakuja kwa nani mwingine? Morrison labda. Morrison ndo tunasema kwamba kwenye namba ile anaocheza kwa wachezaji waliocheza msimu uliopita ligi kuu hamna anayemzidi kwa chochote. Kwa chochote kile.
Na mpaka wao kufuzu kwenye hatua makundi, nadhani yeye pia mkono wake ulichangia.
Ukiondoa magoli yake, ukiondoa assist zake, ukiondoa performance yake, Simba ifike robo finali. Hiyo ni iko wazi, black and white, hawafiki.
Toa tunaenda kachukue mechi alizocheza Morrison, ondoa ule mchango wake, mweke Kiombo. Uone kama wanafika robo finali. So sisi tumeangalia wachezaji ambao wanaweza wakaenda kuziba sehemu ambazo sisi tulikuwa tunaona zina mapungufu, ili tutakapoenda kukompiti huko mambo yawe mazuri. Na msimu huu wana Yanga kwa kweli wanatarajia kitu kikubwa sana. Utawaambia eti njooni uwanjani, wenyewe watakuja tu. Kwa sababu wewe ukisipokuja unashangaa huku mtu kapiga goli 4 goli 5, wewe uko nyumbani. Inabidi uje uwanjani uzishuhudie. Kwa katika kipindi ambacho Yanga itaingiza mapato mengi, itauza jezi nyingi, itafanya mambo mengi makubwa, hamasa itakuwa kubwa, na kipindi hiki ambacho Yanga iko vizuri sana.
Okay, tumalize na hili hapa. Kwa jinsi unavyoiona klabu yako ya soka ya Yanga, kwa jinsi unavyoiona mwenendo mzima wa klabu ya Yanga, kama kungekuwa kuna ile fursa, kama nisikilize vizuri Jimmy, kama ingekuwa na fursa ya kusema vilabu vikubwa vinaenda kushiriki michuano yao peke yao, je, Yanga ingejitoa kwenye hii michuano ya NBC?
Tunacheza hapa ni kwa sababu hii timu imezaliwa hapa. Sawa bwana. Lakini ukiibadilisha jina hii timu ikaitwa Al Ahly ina click.
Tukibadilisha.
Ukiibadilisha ukaita Kaizer Chiefs ina click. Ukiibadilisha ukiita Newcastle pia ina click. Coventry City ina click. Kwa hiyo ni timu ambayo ina hadhi ya juu, lakini lazima Watanzania tushukuru kwamba tuna timu ambayo kubwa ipo kwenye nchi yetu, inacheza kwenye ligi yetu, inatangaza utalii wa nchi yetu, ni sehemu pia ya vivutio ya hamasa kwa ligi yetu, ina promote ligi yetu. Lakini pia inatangaza nchi, ni Yanga. Hata jina lenyewe tumebeba la Uafrika ni Yanga. Kwa hiyo ni jambo la kujipongeza na la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Tanzania ina Yanga.
Okay, tukimaliza na hili hapa, labda kwa mfano tukamzungumzia, okay, Haji Sunday Manara, semaji la mabingwa, alizungumza kuna wachezaji takriban watano, wachezaji sasa hivi wanne tayari wameshakula wino kwenye klabu ya soka ya msimu ya Wananchi. Amebakia mchezaji mmoja, amebaki mchezaji mmoja, lakini miongoni mwa wale wachezaji waliosema anatokea kwenye bara fulani hivi. Je, unaweza kutudadavulia kidogo ama ukatupa na kachumbari na chombeza hapo?
Ni ngumu. Ni ngumu kumpreempt kiongozi wako hata kama unamfahamu huyo mchezaji. Inabaki kuwa siri na kuheshimu utaratibu ambao viongozi wameuweka, kwamba utaratibu wao wa kutambulisha kwanza, alafu sisi tunakuja kumuelezea mchezaji wa aina gani. Sisi Yanga hatukimbilii kuwa wa kwanza kutoa taarifa, hapana. Sisi tunataka kutoa taarifa kwenye njia iliyokuwa sahihi na ubora zaidi. Sasa mimi sio kiongozi, nikisema leo nianze kuongea mambo ya uongozi watasema kumbe kijana hana siri huyu, anaongea yale ambayo sisi huwa tunamwambia. Kwa hiyo mimi nibaki kusema kwamba wana Yanga wategemee mchezaji mzuri anakuja, mchezaji ambaye hawa tuliowatambulisha basi uzidishe mara 10 yake ndo anamfikia huyo, watatambulisha viongozi.
Kuna tetesi tu za hapa na pale ya kwamba mwamba Aziz Ki huenda akatua.
Ibaki kuwa tetesi, kwa sababu hata watani wetu waliposikia kwamba Yanga kama hizo tetesi unasema za Aziz Ki, na wao wakamsajili Habibu Ki.
Wakamsajili.
Habibu Ki. Kwa hiyo tusubiri tuone kama ni Azizi au kama ni Msuva au kama ni nani, lakini tusubiri.
Yaani dawa iko jikoni na inachemka.
Kwa nini uwe na haraka wakati ligi haijaanza? Sisi saizi tunaomba misikitini, tunaomba kanisani, Simba alete timu kwenye ngao ya jamii. Ndio tunachoomba.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wanaotazama saizi kupitia Super TV, unawaambia nini kuelekea siku ya wananchi?
Wiki ya wananchi imekaribia. Viongozi wanaandaa utaratibu ambao watakuja kutujuza. Lakini huu ni wakati sasa wa kuwaunga mkono viongozi wetu. Tulihitaji timu iliyokuwa nzuri, tumepata. Tulihitaji viongozi tuliokuwa tunawapenda na kuwataka, tumewapata. Tunahitaji nini? Ni muda wa sisi kurudisha kile ambacho viongozi wetu wametutendea. Kama wameleta wachezaji ambao sisi tunatamba huko mtaani, ni muda wetu kujaa uwanjani. Ni muda wetu kununua jezi, ni muda wetu kusupport timu kila itakapokwenda, ni muda wetu pia kuwalinda wachezaji wetu, kwa sababu you never know. Sio wote wanawapenda wachezaji wanaokuja, sio wote wanapenda mafanikio ya Yanga. Wanaweza kataka kufanya chochote kile wanachokifikia. Kwa hiyo Watanzania tunaoipenda Yanga, tuwalinde hawa wachezaji, tulinde timu yetu, tulinde viongozi wetu. Lakini kubwa kwa yote, Lazima tusapoti timu yetu, kwa maana ikitokea tumetangaziwa wiki ya mwananchi tarehe fulani, basi tuhakikishe tunajaza uwanja, lakini tukiwa na jezi mpya, kwa sababu hiyo ndo alama na utambulisho wa kuashiria kwamba msimu huu tumeuanza tukiwa wapya. Tunasahau kama tulichukua mara 28, tunasema kama hatujachukua tunaanza upya. Nataka tuhesabu tena ifike 28. Yeah.
Yaani tunahesabu tena
Tunataka tuhesabu, yani wakati nafika hadi 28 kuna huku 10 na ngapi 10 na ngapi, wengine si hatukuziona. Kwa hiyo sisi tunataka tuanze kuhesabu nao sasa kama wataweza.
28.
Yaani sisi tushachukua moja tuseme. Tuone kama nao watachukua. Tumeelewa? Kwa hiyo sisi tunataka tuhesabu 1 2 3 mpaka huko. Yeah.
Okay, Super TV leo hii imefika mpaka hapo ulipo na unajivunia nayo. Hebu tuambie, labda kuna baadhi ya wengine ambao hawaifahamu Super ni nini, labda Super TV ni nini, kama ni chombo hiki kinachohusiana na masuala mazima ya wanahabari wa klabu ya soka ya Yanga, wajuze wana Yanga wenzie waijue.
Hii ni TV mahususi imeandaliwa kwa maana ya kupeleka contents za Yanga kwa wahusika, na wahusika wenyewe ni sisi wadau wa mpira. Kwa hiyo shabiki wa Yanga unapopata fursa ya kufanya mahojiano na TV hii, hakikisha unajicontrol, unazungumza vitu ambavyo vina make sense ili usije ukaonekana sasa na wewe ni oya oya. Hii ni TV ambayo inataka logic, inataka mtu azungumze kitu ambacho kina make sense. So mwana Yanga popote pale ulipo, ukiona hii maiki basi tuliza akili yako, usianze tena kusema oh, si hii unaongea kwa point, unameza mate. Si umeelewa? Kwa hiyo hii ni ya kwetu sote, sisi ni wana Yanga na hii ni TV ya Yanga.
Shukrani sana. Naam, nilikuwa naye Jimmy nikifanya naye mazungumzo ya hapa na pale, hususan kabisa alikuwa akichanganua na kukuelezea mambo ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Ulikuwa nami kiungo machachari Derek David Kahimba, ukinipeleka kushoto napiga, ukinipeleka kulia napiga. Mimi ndio midfield yenyewe, hakuna midfield nyingine Tanzania kama mimi, isipokuwa tu ukimtoa Faisal Salum Abdallah Feitoto, niite kiungo machachari. Bwana Super TV. Ngoja kwanza nicheke kwanza, nisogezee Yanga yangu. We.